Nyumbani kwani ni mbali sana na hapa?
Ah, sio mbali, kama unaweza kwenda twende kama unaweza.
Lakini mimi nyumbani hapo mwenyewe nimeagizwa sokoni kwa mboga naenda kufuata kule na haraka. Labda
Tutafanya kitu kimoja. Nijue namba yako, nitakapofika nyumbani nitakutumia hiyo namba yake Medi nita.
Namba yangu ya nini sasa? Wakati mimi na shida na namba ya Medi, wewe unaniambia namba yako. Namba yako nifanye nini?
Kwa hiyo shida yako nini? Basi kama huwezi basi tuache, kwa sababu shida wewe ndio unayo wewe.
Basi samahani kakaangu, sikia basi, chukua hata namba yangu.
Poa, sasa ndio mambo haya sasa. Andika namba yako. Basi baadaye nitakwambia kitu, sawa?
Wewe tafuta hiyo namba ukiipata nipigie.
Ila nyie bana Medi mtaani hapa, huyu Medi ana nini?
Yaani shoga yangu, siku hizi umejinenepeana wewe unang'aa kama mzungu ndani. Shoga yangu, hata hewa.
Shoga yangu kwa meno bongo mkali wewe. Si unajua kaniwekea mlinzi pale getini.
Hii, atishoga una kazi wewe niacha.
Ehe, shoga yangu tuachane na hayo mambo. Hebu niambie shoga yangu, na yule rafiki yake vipi nimekutana?
Shosti, usiseme kuhusu ishu yako ile jana. Jana simeenda kumtaani shoga yangu. Nilikuwa napita pita zangu kwenye mishemishe zangu kama hivyo, nilikuwa naenda sokoni, nikutana na mkaka. Huyo mkaka ni kama namfahamu tu mtaani. Nikamwambia bana mkaka vipi safi. Nikamuuliza bana kuna mkaka na nini unamfahamu anaitwa Medi? Ah, akaambia Medi namfahamu, Medi ni rafiki yangu sana. Kiujumla shoga yangu. Nikamwambia kwa hiyo vipi unaweza kukutanisha naye, yani nataka niongee naye. Unashinda naye vipi? Nikamwambia nitakuona naye tu. Akaniambia basi kesho, sasa hivi sina muda, yani sina time, sasa hivi na haraka na mishemishe zangu nami, labda kesho. Sasa kesho
Sikiliza rafiki yangu. Basi wewe labda yule rafiki yake ana karoho kidogo kakorosho.
Hivi mtoto ananiambia anataka namba Medi. Kwani huyu Medi ni nani? Angejua. Mimi mwenyewe nampenda tu toka kitambo. Sasa hapa naona amejichanganya. Ngoja nimpigie kwanza. Ah, ndio, halo.
Hello.
Ah, habari?
Salama.
Ah, sawa. Mimi ni yule ambaye uliyenipa namba nikukutanishe na Medi.
Ah, ndo wewe?
Ye, ndo mimi ye. Ah, samani nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Ah, ungeweza ukaja hapa nyumbani tufanye plan.
Kwako? Huyo. Shoga yangu. Yule anapomwona, yeye yule sana ndugu yake. Sidhani mwanzo kama nakufahamu wewe. Unaona? Sidhani kama nakufahamu. Unajua mtu ambaye ana roho mbaya, labda anachukia au labda ana wivu, ni mtu ambaye anakujua wewe. Lakini sidhani kama wewe mwenyewe umejifungia huko ndani, lini nitakuona shoga yangu?
Ah, jamani dunia haina siri. Tayari labda nishaonekana.
Hata usijali. Yaani vile sidhani kama naweza kama mtu adizeni.
Unajua sasa hivi vijana wa sasa hivi wana wivu. Unaenda kamaonea wivu mwenzake, afu wewe unaenda kuomba namba kwa ajili ya demu. Unafikiri anajisikia je na yeye si kijana?
Shoga. Huyo yaani ngoja nikwambie kitu. Yaani unajua kuna mwanaume ambaye yaani ukimwomba namba tu nakwambia kwani una yaani yule kwanza nilipomwomba tu namba, aliniambia poa, akaniambia kesho. Basi kesho nitakutumia, maana chukua namba yangu.
Basi sikiliza nikwambie.
Au nitakutanisha naye.
Sikiliza nikwambie. Yaani mimi natamani mimi na wewe tumtafute huyo rafiki yake sasa.
Shoga yangu.
Ili atusaidie kufanyaje? Kutukutanisha na Medi.
Yaani wewe utoki humu ndani. Getini uvuke ile geti la kwenu la baba yako ni mwanajeshi. Hivi ukuta mtaani huko tunatembea tunasaka, yaani tena tuko na tunapiga mindala. Kweli? Baba yako alivyokuwa mkali shoga yangu. Tutarushwa vichura huko mtaani huko, tuaibishwe.
Wewe sikiliza nikwambie sasa. Nilipokuwa Marekani nilikuwa naishi
Shoga yangu Marekani ni kule, huku ni Afrika, huku ni Tanzania. Ingekuwa je itakuwaje kama akija ghafla? Alafu
Sikiliza nikwambie, mimi sasa hivi nishakuwa mkubwa. Sitaki mambo ya kulinga.
Mamdogo. Yote 9 10 ili hapa linaingia.
Niambie mwanangu.
Kwenye pita pita zangu mwanao sasa, si unanijua sinaga?
Nakujua vizuri.
Nimekutana na mwanao kati hapo.
Nitaipi?
Hapo kwenye kichochoro cha kati hapo.
Hapo wanaposhinda wauni wauni hapo.
Kwa washikaji zangu pale wale. Wazee wa Mbala, si unajua?
Ndio, najua.
Hey.
Nisiwajue tena mashoga zako.
Kasimama na bwana wake mwanao ana papala. Ajui kama hapa nje anapitaga mama. Ajui nje anapitaga nani ajue. Kasimama mpaka kama kwa mama ngata kaanza vidole na kwambia na wewe bwana wake anavyojifanyaga piskali sasa huyo mwanao.
Kwa ustaarabu wa nyumbani ina maana analeta nyumbani.
Sio mstaarabu yule mwanao yule.
Huko yuko na wauni na wauni.
Sio mstaarabu. Mwanao anapampalila yule. Hujamjua kumbe hujamsema vizuri wewe.
Mbona niaga anaenda shule kumbe anapitia kwa wauni.
Sio shule. Au hujamsikiaga vizuri. Sasa tuendelee na story na kupaga kwanza umbea.
Siku hizi mwenzo silali.
Shoga yangu, huyu kuzimia mkakati.
Mawazo mimi sana. Natamani nimpate vile.
Hey, pale usingizi. Angejua yeye huko Medi huyo. Na sio angechanganyikiwa kama wewe, si ingekuwaje huko?
Nilikuwa natamani nimpate Medi wewe. Yaani mimi sipati usingizi.
Shoga yangu, nakwambia wewe, nakwambia kazi yako tena shoga yangu Medi utampata. Yaani wewe tu kazi zako tulia zako hapo mishu zako na kufanyia chapo tu. Lazima unaona, yaani jamaa yule lazima nitampamba, lazima atanipeleka kwa Medi, nitaongea na Medi vizuri, lazima utaona na Medi, nitaongea naye.
Kasema nakwambia na wewe bwana wake. Aliposimama naye na kumbe alivyoona na mimi nimepita tu. Kusema ile napita kichwa, si unajua kama kwenye nini kwenye umbea lazima upoteze kichwa.
Ndio.
Vichochoro unaogopa. Kwenye kupoteza kichwa. Nakutana na picha ili hapa ili la kina Sherukani. Hey. Ana kwambia vidole mwanao. Ana mbambamba. Alivyoona na mimi tu. Nilivyoona picha imeisha.
Ndio.
Nimeendea mwisho mwisho. Kasema sio niendelee na safari zangu nikawapa hai wanangu sana afu ninge kwa mkweo. Sasa nakwambia alivyoona mdogo wangu mtoka wapi? Nakwambia
Sasa najua umemuona kwa sababu wewe utakuja kuniletea taarifa nyumbani.
Ehe. Ana kukuzuia wewe sio nani nikamwambia endelea na kazi yako upo jobu hapo.
Ndio.
Usije ukakosa hela ya chai.
Ndio.
Ni nikaepa ngaenda kwa hapa wanangu salamu. Mdogo mdogo, unaona yule mkaka yule, yule mwangalie yule kule anaondoka mdogo anaitwa Medi yule kule yule.
Yule.
Wewe ukimwangalia unamuonaje? Eti ndo anasumbua mademu wote hapa mtaani, anajifanya yeye Samboi, anaitwa Medi. Yule kule anaondoka. Hebu mdogo kumwangalia unamuonaje?
Mwanangu wewe tatalila nyingi. Wewe unamuonaje Medi?
Mimi namuona kama kichokola fulani hivi.
Ana chokola gani yule?
Anyoi nywele, anyoi ndevu, nakwambia yale maneno ya plastiki, nakwambia na utafuta tungenda Mbagala.
Sio kweli. Angalia mkaka watu anapita kiani kiustaarabu kabisa. Yaani mtu yote anapokutana naye pale lazima akimsimamisha tu anamtongoza.
Anajifanya Samboi nakwambia mtaa mzima. Eti anatutetemesha mtaa huu.
Mashallah. Unajua Mwanangu wewe unaongea sana.
Mwanangu mdogo.
Lakini yule mkaka
hapa hivi. Ni yule pale mkaka msako yani kanitoka katika moyo wangu ndio kumbe nikikuona nasikia kitu pofu. Halafu na rafiki yake huyo. Ni black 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 fulani hivi. Handsome boy, handsome boy fulani hivi.
Yule mvuta bangi.
Sio mvuta bangi tena na yule mvuta bangi ananipa.
Wewe unashinda vijiweni kule unampenda mtu asiyevuta bangi wewe.
Ana yule pale yule ana rafiki yake. Sasa ndio rafiki yake namsifia hapa. Ndio usikilize sifa zake.
Haya, nasikiliza.
Black black fulani hivi. Handsome boy. Alafu ana hizi mama. Basi nakwambia nikimwonaga nakwambia napagawa mwanao napagawa mpaka napagawa tena ni hapa nikimwangalia nakupa hisia zinanipanda.
Mwanangu.
Nakwambia mdogo. Nakwambia yule mkaka yule. Alafu nimesahau kumpa namba zangu.